Angalia watu wanaofikiria vizuri kufanya mazuri. Mtoto mmoja shule zimefungwa, kazoea kila shule ikifungwa wazazi humpeleka ushago kwa bibi kule kwa nyanya, mpaka siku ya kufunguliwa wakaenda wakamchegua, wakamchukua, akarudi naye town. Yule mtoto mwaka huu akaja na vishindo nyumbani, asema, baba, wajua mimi niko grade gani? Siku hizi ni grade, si ndio? Kwa hivyo lazima mtu a upgrade, si ndio? Mimi niko grade 5. Ehe. Chakuwa sitaki mambo ya kusafirishwa, nitachukua treni mwenyewe niende nyumbani, sitaki mambo kueskotiwa kila siku mtoto tu mimi. Wakajaribu kumconvince mtoto, asema hapana, nitasafiri peke yangu. Lakini wazazi wajua umri wa mtoto, hana uwezo wa kusafiri peke yake, wakamkubalia. Ingekuwa si wazazi wenye kulea vizuri, kama hutaki kusafiri na sisi, hakuna safari. Likizo yake wazazi wakasema tusimharibie mudi yake, sawa, tasafiri peke yako. Siku ya kusafiri wamemwingiza kwenye train, yuko dirishani, baba na mama, yeye yuko ndani kule, wanaongea naye, wanampa nasaha na mama, hizi nasaha hizi kila siku hivi, watu wote waone mimi mtoto mdogo, najua, yes I know. Treni ataka kuondoka karibu, baba akaenda mbio akatoa kitu mfukoni kwake akamuingizia kwenye mfuko wake. Huyu kwa vile aona atashika, hawa watu wote wana mimi wazazi wananishughulikia, hataki atakaonekane yeye ni independent. Wazazi wakaondoka. Mwenye kukagua tiketi akaja pale, akamwona mtoto mdogo wa darasa la 5 mdogo, akamuuliza, wewe waitwa nani? Tiketi yako wapi? Hii. Wasafiri na nani? Maswali hajazoea yale ya kipolisi polisi, akaanza uoga, labda kuna nini mimi? Ndio baba akawa hataki nisafiri peke yangu, huyu ashanianza. Alipoangalia kule wale kina mama wanaosafiri na yeye wote wanamwangalia kwa kumsikitikia, maskini mtoto mdogo asafiri peke yake. Akaanza kulia mwenyewe. Alafu akakumbuka baba aliingiza kitu mfukoni na akanambia, ukipata tatizo lolote soma hiyo, chukua hiko kitakusaidia. Wacha niangalie matatizo ndio haya. Alipotoa baba amwambia, usipanic, tuko kwenye behewa la mwisho, tunasafiri nawe, tuko pamoja. Uf. Amepumua vizuri na safari ikaendelea. Ingekuwa wewe wasemaje, usafiri peke yako, pumbavu sana wewe, sijui nini. Jamani, tubadilikeni, tuweni wazuri. Tubadilikeni, tuweni wazuri. Hatari iliyoko, tusipokuwa wazuri ndani ya majumba yetu kwa watoto wetu, nje kuna watu wanaojifanya wazuri kutuangamizia watoto wetu. Usipokuwa na urafiki na watoto wako nyumbani, kuna mijirafiki mibaya nje wanawasubiri ili kukuharibu watoto wetu. Lazima tubadilike, angalau hili moja, kila mzazi abadilike, awe mzazi mzuri. Na mlezi mzuri ni yule ataiga sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.